Kwa majina naitwa Dr. Mahmudu Sasamaro, ni kaimu meneja wa kanda mashariki toka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Leo hii tumekuja hapa wafanyabiashara wa viuatilifu kwenye jengo la Machinga Complex kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana matumizi salama na sahihi ya viuatilifu. Lakini kama unavyofahamu, wafanyabiashara wengi baada ya ile ajali la soko Kariakoo, kuna baadhi walihamishiwa hapa wa viuatilifu. Kwa hivyo wengi unakuta walikuwa kwa kipindi kile walikuwa hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na swala zima la usimamiaji kwenye biashara hii ya viuatilifu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu, lakini kuwaelesha taratibu mbalimbali ikiwemo utaratibu mpya ambao wa kujisajili kwa kutumia mtandao. Vile vile kama mnavyofahamu kwamba wanachokiuza hapa, hivi viuatilifu vinavyouzwa hapa ndivyo vinaenda mashambani, ambapo kwa sasa hivi kwa juhudi za Mheshimiwa Rais tumeweza kufungua masoko mbalimbali ya kitaifa ambayo masoko yale yanahitaji tukidhi ubora ambao unahitakikana ili mazao yetu yasiwe na changamoto ya namna yoyote. Kwa hiyo ili kukidhi ubora ni lazima kuanzia huyu muuzaji awe na elimu ya matumizi salama na sahihi ya viuatilifu ili yeye asaidie kumwelewesha mkulima ambaye atakayekuja kununua bidhaa hizo hapa, na ili itakapoenda kutumika shambani itumike kwa usahihi na matokeo yake tupate chakula ambacho kilichokuwa salama kwetu sisi wa Tanzania, lakini na kwa ambao tunaenda kuwauzia huko nje ya nchi. Kuhusiana na masuala ya ubora, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu tupo katika mipaka 36 ya nchi hii. Kwa hiyo kwa bidhaa zote za viuatilifu vinavyoingia nchini na vinavyotaka kutoka nje ya nchi, kuna maafisa wetu mipakani, lakini tuna jumla ya kanda 7 ambazo zinaongozwa na mameneja, ikiwemo mimi kama hapa kwa meneja kanda mashariki. Kwa mimi nasimamia mikoa minne: Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na Pwani. Na katika mikoa hiyo nasimamia vituo vya ukaguzi 6 ambavyo ni mpaka wa Horohoro, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bandari ya Bagamoyo na bandari kavu ya Kwala. Kwa hivyo sehemu zote hizo kuna maafisa wetu wanakagua kwa bidhaa zote zinazoingia na kutoka. Lakini kwa upande wa bidhaa zilizopo sokoni tunafanya kaguzi mbalimbali. Kuna kaguzi za kushtukiza na kaguzi za kawaida ambapo tunachukua sampuli na kupeleka maabara na kuangalia ubora wake. Kwa hivyo kwenye hilo ndo inaturidhisha linatusaidia kwamba kufahamu kwamba biashara kwamba kiuatilifu chetu hiki kiko katika kiwango kile ambacho kinatakikana, na vile ambavyo tunavyoona vina changamoto yoyote basi tunaviondoa sokoni mara moja.
Mimi naitwa ndugu Edwin Agustini Katoto, ni mfanyabiashara wa viuatilifu katika soko la Machinga. Niko na wenzangu nimefuatana nao hapa, Bwana Stuart Kimea na Esther Daudi, na wao wakiwa wafanyabiashara wa viuatilifu. Kwa ujio wa mamlaka husika TPHPA, tunashukuru sana kwa kuja kutupa elimu fupi kwa ajili ya biashara tunayoendelea kuifanya. Wengi tulikuwa mengine hatuyafahamu kuhusu afya ya mimea pamoja na dawa, lakini tunashukuru kwa ujio wao, wameweza kutupa elimu, tumefaidika kujua biashara tunaifanya tuifanye kwa kujikinga na kuifanya kwa umakini zaidi, tofauti watu walikuwa wanajifanyia biashara holela. Tunashukuru sana kwa ujio wa mamlaka husika.
Kwa jina naitwa Ramazani Rabani Kakandilo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara na Wauza Mazao Sokoni Machinga Complex. Leo ni siku ambayo tumepokea semina kwenye eneo letu la Machinga Complex, lakini kwa niaba ya wafanyabiashara tuseme kwanza tunamshukuru meneja wa Machinga Complex. Ni mama ambaye amekuwa ni kiongozi mzuri sana, kwa maana amekuwa anawaza kutuhusu muda wote wafanyabiashara, lakini kubwa zaidi anapenda kuona ni namna gani tunaweza kunyanyuka na kuelewa mambo zaidi.
Kiukweli semina ya leo kuhusiana na swala zima la viuatilifu, sisi kama wafanyabiashara wa mazao tumefaidika sana. Tumefaidika kwa maana kuna maeneo ambayo tulikuwa hatuyaelewi namna gani tunaweza tukatumia viuatilifu katika kuandaa shughuli zetu kwa maana ya mashamba na namna nyingine ya kuweza kutunza mazao. Lakini leo tumeona ni kwamba elimu iliyotolewa hapa, tumeona ni namna ambavyo tunaweza tukaitumia vizuri ili kuweza kujipatia tija kwa mazao ambayo tunayaandaa, lakini vile vile na sisi kuwa mabalozi wazuri kupeleka elimu hii mashambani ili wakulima wale ambao hawakufika kwenye semina za namna hii waweze kuelewa ni namna gani wanaweza kutumia viuatilifu katika namna bora ya kuandaa mazao, lakini ni kiuatilifu ambacho kisije kikaathiri afya ya mlaji. Kwa hiyo tumeona hivyo vitu, lakini sisi tunashauri kwamba elimu hii iweze kutolewa zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wapo watu wanahitaji elimu kwa upana mkubwa sana huko maeneo ya mashambani. Lakini leo tumenufaika sisi wafanyabiashara na tunategemea kupeleka elimu hii mashambani. Lakini kuna eneo limeonyesha hapa kisheria kwamba mtu ili aweze kutoa elimu, aweze kutoa huduma ya uuzaji wa viuatilifu, anatakiwa awe amepata elimu. Lakini sasa tunachelea kuona kwamba tayari watu wameshaanza kutoa hizi huduma huko mashambani, afu elimu imekuja nyuma yake. Kwa hiyo tunaomba mamlaka inayohusika kwamba tunaomba sasa waongeze nguvu kwa maana ya kuweza kutoa elimu sasa, ili iweze kuenda mbali zaidi, watu waweze kunufaika na elimu hii. Asante.
Naitwa Stella Othman Mgumia, meneja wa Machinga Complex. Elimu hizi zitaendelea kutolewa kwa wafanyabiashara wetu kwa sababu zina faida kubwa. Tunapotaka kuwakopesha wafanyabiashara wetu, tunatamani sana waweze kutunza mitaji yao. Kwa hiyo tunatamani wafanye biashara zao ndani ya sheria. Leo Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu wamekuja hapa kwa sababu kuna wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo, lakini kuna wafanyabiashara wa mazao, matunda na mboga mboga wako hapa. Sasa wajue kwa nini haswa kuna sheria kuhusu viuatilifu, kwa sababu vina athari kubwa kwa walaji, lakini kwa watumiaji pia na wauzaji. Kwa hiyo wakiuza kwa kutumia sheria, lakini wakauza pia kwa uangalifu mkubwa, lakini pia na wanaotumia wakatumia kwa uangalifu na kwa elimu madhubuti, naamini tutamlinda mlaji, tutamlinda muuzaji, lakini pia tutaweza kutunza ile mitaji yetu, kwa sababu hii mamlaka inayo sheria kabisa ya kuja kukamata na kukufilisi pale ambapo utakiuka sheria. Sasa tunaona benki mara zote zinawakopesha wafanyabiashara, lakini pia tunaona 10% ambayo tunategemea kuipata kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Tunatamani tuwaweke wafanyabiashara wakiwa salama kwa mitaji yao ili waweze kukuza biashara zao, lakini pia wajikimu kiuchumi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sabina Nyoni Raymond, ni mwanasheria kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Tumekuja hapa leo Machinga Complex kuja kuongea na wafanyabiashara wa viuatilifu, particularly kuwafundisha kuhusu sheria yetu inayoongoza Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, ambayo ni sheria namba 4 ya mwaka 2020, ambayo lengo lake kubwa ni kudhibiti masuala yote ya afya ya mimea na viuatilifu nchini. Sheria hiyo inatoa wajibu na haki mbalimbali kwa hawa wafanyabiashara wa viuatilifu. Kama tunavyojua, wengi wanafanya biashara kiholela. Kwa hiyo hapa tumekuja kuwapa elimu ya vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya na kutovifanya, kwa sababu masuala ya viuatilifu ni masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo kama ni masuala ya kitaalamu, yanabidi kufata vigezo fulani vya kitaalamu ambavyo vitawafanya wao kufanya biashara zao kwa mujibu wa sheria. Na wajibu mmojawapo ni wajibu wa kupata mafunzo, kwamba kabla mtu hajasajili biashara yake ni lazima apate mafunzo kutoka katika mamlaka yetu, na baada ya kupata mafunzo haya ndipo atapewa cheti cha usajili na ndipo biashara yake itasajiliwa, na hapo ataruhusiwa kufanya biashara ya viuatilifu kwa mujibu wa sheria yetu.